All the way kutoka Mabatini Sinza ndo makao makuu sasa hivi ya Shishi Food. And of course tumefika hapa asubuhi, tumekuta pirika pirika bado ni nyingi, lakini to be honest ofisi ni nzuri na ni kali kinoma. Hapa niko na Rommy3D. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Mungu anasaidia.
Unaonekana umechoka sana.
Sijalala.
Siku ya ngapi?
Kama siku ya tatu kama sio ya nne hivi, yani nalala hapa hapa, naamka hapa hapa, ubadilisha nguo hapa hapa, unaagiza tu nyumbani, leteni nguo.
Yeah.
Imani tuendane na kasi kulingana na tarehe ambayo tumepanga tuzindue, na vitu vingi bado, vikao vingine bado, lakini tunashukuru Mungu mpaka hapa tulipofika.
Okay. So far wewe kama mwanaume ambaye ndo kichwa cha familia, right? Imekugharimu kiasi gani mpaka kuhakikisha kwamba hii Shishi Food ya pili inakamilika na ni kwa haraka, yani haijachukua muda mrefu?
Imenigharimu vitu vingi. Hapa ninavyokuambia mimi hata ofisi yangu pia nimeifunga kabisa ili nikomae na hapa.
No.
Ni mimi ofisi yangu nimeifunga. Yani hata vijana wangu nimewambia tulieni, yani sasa hivi sitokuja ofisini kabisa mpaka nihakikishe ile Shishi Food pale imekaa. Kwa hiyo unaweza kuona imenigharimu kiasi gani. Yani mpaka nimeamua kufunga ofisi yangu. Nadhani leo baada ya kufungua Shishi Food hapa nitapumzika Jumamosi na Jumapili, bado nitalala nyumbani. Jumatatu sana mimi ndo nitarudi kwenye mapambano yangu.
Okay. So far kwa sisi tulivyoona tumeona kama imeshakamilika, lakini kwa nyie ambao mmeplani Shishi Food mpya, unaona haijakamilika bado kwa asilimia ngapi umeimalize kabisa?
Yani kwa hapa tu 70% done.
Okay.
Bado kama 30% hivi ili kila kitu kiweze kukaa tulivyowaza katika kichwa.
Okay.
Lakini tumeamua kufungua ili watu wasikose huduma kwanza, huduma ziendelee, alafu mambo mengine yanakuwa yanafanyika taratibu tukiwa tunaendelea kutoa huduma.
Okay. Investment ambayo Shilole ameifanya hapa katika hii Shishi Food of course ni kubwa sana. Imegharimu kama shilingi ngapi?
Siwezi kujua exactly, lakini inakaribia milioni 90 mpaka 80, yani 80 mpaka 90 inakaribia.
Okay. Wow. Milioni 90 mpaka 80. Na kwa jinsi unavyoifahamu hii biashara ya Shishi Food tangia ameanza nayo mpaka sasa hivi ukiplus na ya Dodoma, unahisi hiki kipato ambacho amekiinvest kinaweza kikarudi baada ya muda gani?
Well, I don't know. Sina uzoefu sana na hii biashara, mimi zaidi ya kumsaidia kutengeneza hivi, lakini yeye nadhani anajua zaidi kwamba mpaka muda gani kinaweza kikawa kimerudi. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia, maana yake hapa atakaa miaka miwili, mwaka mmoja na nusu labda inawezekana, lakini sina uhakika ile wa 100% kwamba ni muda gani unaweza ukarudi. Mimi ukiniuliza mambo ya picha ndo najuaga. Lakini hapa mimi najua tu kumsupport kama hivi, vitu vingine anajuaga mwenyewe.
Okay. Juzi Shilole alipost video akiwa yuko kwenye gari, alikuwa yuko na Amani na akazungumzia ni kwa kiasi gani anavyotegemewa katika familia yake, lakini pia alizungumza kwamba kuna watu wengi ambao wanatamani kumuona amerudi nyuma, yani wanamkatisha tamaa. So far ni watu gani na hivyo vikwazo huwa anakutana navyo kwa kiasi gani?
Unajua ukiwa kama binadamu ambaye una hema uko kwenye hii dunia, maana yake ni kwamba vikwazo mara nyingi vipo pale katika kutafuta riziki. Unajua unapopiga hatua katika kutafuta riziki huwezi kukosa maadui. Sijui umeelewa, yani enemies kwenye chochote.
Tonyo baba. Shule kaomba hela.
Shika.
Sasa hiyo ngonganisha hiyo.
Shilole, na Shishi ni kama shilingi
Eh? Ngoja kwanza.
Ngonganisha kwa naona unagaa mtonyo kwa nani?
Sasa
ni kama shilingi ngapi tumempatia?
hiyo ni kama 800,000 hiyo.
800,000. So wale hiyo imetoka mfukoni kwako kabisa.
Unajua kwenye maisha sometimes hutaki kuongea sana. Watu hujua wanaongea mengi sana, lakini siri ya maisha yetu sometimes tuko nayo sisi.
Okay.
Mimi sijawahi kukataa sehemu yoyote kwamba
Okay.
Nimechukua 40,000.
Alright. Mimi sijawahi kukataa sehemu yoyote kwamba mke wangu amenizidi kipato. Lakini haimaanishi kwamba eti ndo mimi ni useless kiasi hicho kwamba naweza nikakosa eti hata milioni, kwa maana mke wangu hebu 500,000 hii. Yaani sijui unanielewa.
Okay. So hili litakuwa ni jibu lao tosha kabisa.
Hili nadhani ni jibu lao tosha.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti jamani mimi nina mahela kuliko Shishi, nitakuwa naidanganya jamii. Lakini siwezi kuwa bwegi kiasi hicho.
Okay.
Yeah.
Well, so far tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na watu ambao walikuwa wanamkatisha tamaa. Ulikuwa unasema ni watu wa aina gani?
Alright. Unajua hata wewe pia lazima kuna watu ambao unaona kabisa kuna watu fulani ambao wanakuletea kauzibe kwenye maeneo fulani fulani. Katika riziki unajua kuna fitna.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani na yeye kwa sababu ni msanii mkubwa, anajuana na watu wengi, anajulikana na watu wengi pia. Kwa maana yake ni kwamba hata anapopost picha kwenye comment zake pia ukisoma kuna watu unaona kabisa hawampendi kutoka moyoni. Yaani kuna comment unasema yani huyu anaweza kukutana na Shishi pia akamchoma hata na kisu. Na kuna watu wanampenda kutoka moyoni. Kwa hiyo nadhani alikuwa anazungumzia ni hao ambao hawampendi. Na kuna unajikuta mtu mwingine amjuani, hakujui, mjui, akuchukia tu from nowhere. Kwa ni watu wengi tu ambao wanataraji adondoke na ni watu Wengi ambao wanataraji asimame.
Okay.
Yeah.
Well, ukizungumza na mastaa wengi wakiwa wanamzungumzia Shilole huwaga wanasema ni mtu mwenye roho nzuri sana. Wao kama baadhi ya mastaa ambao ni watu wa karibu na Shilole wameplay part gani kuhakikisha mpaka mjengo wa pili wa Shilole unasimama?
Yani kuplay kama kuplay role ni katika kumtia moyo tu. Hakuna mtu labda ambaye ameplay zaidi hapo katika kumtia moyo. Wengine walikuwa wanakuja kuja kutembelea wengi sana kama kina Dina Marios, kina Jinako, wengi ambao walikuja, kina Malkia Karin, wengi ambao walikuwa wanakuja wakati movement bado zinaendelea.
Yeah.
Kwa bwana, usijali dada, utasimama tena, usijali dada, hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo play part yao kubwa ni katika kumtia moyo tu kwamba usikate tamaa, usifanyeje, kwa sababu unajua Shishi anaishi na watu wengi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapata matatizo wanakuwa wana feel, wanajisikia vibaya.
Okay. Well, juzi siku ya wanawake pia mtu mzima Diamond Platnumz aliweka wazi kabisa kwamba katika watu ambao wanawakubali sana ni Shilole pamoja na mtu mzima Karim Mandonga. Shilole huaga akipokea comment zile kubwa kutoka kwa watu ambao pengine wamemzidi kipato lakini wanaona juhudi zake. Huaga inamwongezea chachu gani katika kuendelea kupambana?
Cha kwanza unajua unapomzungumzia Diamond, Diamond ni msanii mkubwa Tanzania sana kwa sasa. Kwa hiyo anapokukumbuka ama ku recognize kwenye kitu chochote, maana yake kwa namna moja ama nyingine ni kama anajaribu kusogeza, lakini pia Shishi anapopata comment kama zile inazidi kumpa nguvu ya kupambana zaidi na zaidi katika kutengeneza maisha yake na nini, na kiukweli ni jambo kubwa. Unajua unapofanya kitu, mimi nataka nikwambie, unapofanya kitu hata kama ni kidogo, watu wasipokikumbuka, yani kinaweza kikakukatisha tamaa. Sijui kama umenielewa. Kinaweza kukatisha tamaa, lakini watu wakiwa wanakumbuka unachokifanya. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ni kipofu peke yake ndo anaweza asione upambanaji wa Shishi.
Yeah.
Lakini kwa mtu yoyote ambaye yupo, ukiangalia alipotokea, yani unajua ni binadamu ambaye ametokea kutokea sifuri kabisa mpaka anafika 100.
Zero, yes.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana macho ya ndani lazima uone kwamba Shishi ni mpambanaji sana.
Okay. Well, pengine kwa kumalizia, huu ni mwezi wa tatu, of course wanawake wengi tuna celebrate bado. Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mwanamke yeyote ambaye amejikatia tamaa au anakutana na vikwazo vingi ambavyo kama Shilole anakutana navyo?
Cha kwanza, wanawake wametengenezewa, kuna sheria fulani fulani zilishatengenezwa miaka mingi tu kama za kuwa demoralize kidogo hivi. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda na wenyewe wanapambania, kuna nyingine zinavunjwa, zingine zinafutwa.
Yeah.
Kwa mimi nadhani kikubwa cha kuwaambia ni kwamba as long as uko kwenye hii dunia una hema, kama mwanamke una afya njema, Mwenyezi Mungu amekujalia, yani ondoa kabisa kitu kukata tamaa.
Okay.
Ondoa kitu kukata tamaa, alafu wajitahidi sana katika kufanya kazi za halali, kwa sababu kuna wimbi kubwa ambalo lipo kwa sasa hivi.
Oh, yeah.
Wadada wengi wengi sana, asilimia nyingi, sisemi wote, lakini wengi wanatumia miili yao kama biashara ama kama kutafuta kipato kupitia miili yao. Lakini mimi napenda kuwaambia tu kwamba wafanye kazi kwa bidii, wajiheshimu. Yani kitu cha thamani sana katika kwa mwanamke ni mwili wake. Wanaume sisi unajua tena, ukishakuwa na mwanamke ukishakutana naye unaona nini. Yani kitu cha thamani ni kile. Kwa hiyo nadhani wajiheshimu wadada, kuanzia mavazi mpaka na vitu wanavyofanya nje ya maisha yao, ili mambo yaweze kwenda. Lakini kukata tamaa ni mwiko.
Okay.
Wanakwambiaje, get rich or die trying.
Okay, by the way, kwa wateja wa Shilole kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaambia sasa hivi ambao wako Dar es Salaam ambao walikuwa wakisubiri Shishi Food mpya ifunguliwe?
Cha kuambia ni kwamba Shishi Food ni mpya, kwa hiyo kila kitu ni kipya, quality nzuri zaidi, vitu vya asili. Unajua hapa Shishi Food mimi ninachokipendea zaidi hapa Shishi Food, hapa tunapika vyakula vingi tunavyopika hapa ni vya asili.
Okay.
Umenielewa? Yani hapa hakuna, yani ni tofauti na vyakula ambavyo labda tunavizoea sehemu nyingine nyingine, lakini hapa vitu vingi ni vya asili, ugali wa muogo, ugali wa mtama, mchicha, chukuchuku, na ile hamna mafuta. Yani hapa ni vitu vingi vya asili. Na ingawa chochote unachotaka unaweza kupikiwa, lakini vingi hapa ni healthy, vitu vya afya. Umeelewa? Kwa hiyo wakaribie sana, tupo hapa na Mungu atawabariki.
Bana, asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.